Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Haji Manara bana, baada ya kuwa ameposti ule ujumbe wa kwamba amepoteza simu yake na simu yake bana ile ina makolokolo mengi, mengine ni baraa, kwa hiyo anaomba asije akapostiwa. Watu wamekuja kumwambia kwamba hivi inaonekana huyu mwamba siku ya jana baada ya mke wake kupata dili kubwa na anatembea siku hizi na bodyguards, nadhani kapteni anaweza kusogezea hiyo taarifa. Aliumia sana. Sasa anachokifanya Haji Manara anataka kuvujisha picha mbaya za huyu dada, kumuondolea concentration, watu wasiendelee kumfuatilia tena ili waanze kumuongea vibaya. Watu wasema kwamba Haji Manara ana mpango wa kuvujisha connection za huyu dada, ndio maana ameamua kutangulia kusema kwamba simu yake imepotea. Kumbe anataka avujishe hizo picha ili zitakapovuja zikasambaa mitandaoni waanze kusema kwamba watu, oh, alikuwa amesema simu yake imeibiwa na alisema anaenda polisi kutoa taarifa, anaenda kwenye mamlaka husika kutoa taarifa kwamba simu yake imeibiwa. Lakini mchongo ni kwamba mwamba anataka avujishe, akishavujisha hizo picha na video ambayo kama zipo, mke wake apate aibu. Namzungumzia RUSHAYNA aliyekuwa mke mdogo. Watu wanafikiria ni hivyo. Lakini yeye anakuambia amepoteza simu na wala si kwamba ana lengo la kuvujisha hizo video. Hayo ni mawazo ya mashabiki, mawazo kwenye comments wasema kwamba wewe tunakujua ni mjanja mjanja sana, unataka kufanya hivyo ili mwanamke wako RUSHAYNA aweze kuongelewa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, aonekane ni mtu ambaye hafai kwenye jamii, kwa sababu hizo video zitakuwa zimeshasambaa, afu unakuta ni mbaya kweli kweli, kwa sababu Haji Manara kipindi kile voice note za kwanza kabisa alisikika akisema kwamba alisikia anasema kwamba yeye alisikia anasema kwamba ana vitu vingi sana vya RUSHAYNA ambavyo akivitoa huyu mwanamke anaweza kahama Dar es Salaam akarudi Shinyanga. Kwa hiyo sasa watu wanahisi itakuwa ndo haya mambo kama ya connection, vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara yeye alisema tu kwamba mabibi na mabwana amepoteza simu yangu na baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Hofu yangu asije huyo muhuni akavujisha vitu, simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengine ni baraa. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani, otherwise ni shida. Akasema kwamba NB, Mungu ajalie Juma Lokole asiuziwe hiyo simu, maana tutakuwa tumekwisha hapa mjini. Billnass akaja mwambia kwamba njoo Nenga Tronics ununue mpya wakati tunaendelea kukusaidia kuitafuta nyingine. Haji Manara akamwambia kwamba wewe kuku kweli, I say mimi mwenzio nawaza connection za watu, wewe unawaza kuniuzia simu nyingine. Kwa maanake huyu dada sorry, huyu Haji Manara ana connection huenda za dada yetu RUSHAYNA. Ndio maana anasema kwamba wewe Billnass tulia kabisa, usiniambie mimi masuala ya kununua simu nyingine. Wakati mimi nawaza connection za watu, wewe unawaza kuniuzia simu nyingine. Kwa maana yake huenda hata ifikia jioni hivi au mchana mchana connection zikawa zimeshaanza kusambaa mitandaoni kwa kisingizio cha kwamba simu ilikuwa imepotea. Haji Manara ni Mswahili sana. Chunga chunga baba, Haji Manara sio mtu poa. Wewe kwamba kakaangu sasa itakuwaje mitihani inakujaga kwa pamoja da. Esma anamwambia Haji Manara, kakaangu sasa itakuwaje? Mitihani inakuja kwa pamoja kweli kweli. Anasema da, okay. Haji Manara akamwambia kwamba ni vyuma juu ya vyuma, akacheka. Juma Lokole akaja mwambia kwamba ikifika kwangu jua pesa zitakutoka kwa muda. Ikifika kwangu hiyo simu ujue pesa zitatoka kwa muda. Wasema itakuwa umewatuma vibaka wewe, sasa ole wako bata wahedi. Anasema kwamba MC Grabi akasema kwamba sasa itakuwaje mzee baba? Haji Manara akamwambia kwamba ndio hivyo bro, tuombe Mungu tu mambo yasijaharibika, lakini kwa sasa nipo kwenye wakati mgumu sana. Anasema kwamba ngoja nijiunge bando kwa ajili ya connection soon zinaanza kusambaa. Kwa sababu simu ya Haji Manara unaambiwa na vitu vingi kweli kweli. Lakini kuna wataalamu wa simu ambao wamesema kwamba Haji Manara wewe usisumbuke. Ni iPhone, kama ni iPhone basi una log kwa simu nyingine, unaweza ku reset kila kitu kwenye simu ile ambayo imepotea. Kwa hiyo yule anakuwa na access tena ya kuviona vile vitu ambavyo vilikuwa kwenye ile simu hivyo yani. Kwa hiyo umeambiwa tumia simu nyingine kama ni iPhone, lakini kama ni Android basi wewe usubirie tu connection kusambaa kufika kwa wahuni, na zikishamfikia Mange Kimambi basi Mange Kimambi atapata pesa nyingi za kutosha kama kawaida yake. Yani kwa matatizo kama haya yeye ndo huwa anapata faraja kwa sababu anapata pesa nyingi kweli kweli. Watu ambao wanamfuatilia wanakuwa ni wengi pia.
Wasema astagfirullah, msameane na wewe na Rushaynah, kila mtu akaendelea na hamsini zake, kuachana bila bifu inawezekana bro. Wasema kwamba vyema na wewe huyo mwizi, vyema awe huyo mwizi na Mungu mtokomezi, lakini asije akawa mjinga kama kina Juma Lokole. Akia nani leo jioni tunaona connection zako. Wasema kwamba connection za Rushaynah kesho mapema ziko mtaani. Wasema kama simu ni ya Rushaynah, sema we mwambo na akili nyingi sana, unataka kuvujisha connection ya Rushaynah kijanja kijanja tu. We baba, hatujawahi kukushindwa, hujawahi kushindwa. Umeona na trendi pasipokuwa na wewe, basi unaumia sana na unaamua kuvujisha connection zake ili tu aaibike, ajisikie vibaya. Unasema kwamba kaka Haji usijali, kila huja kwa sababu kikubwa, subira tu, huu nao ni mtihani mdogo, utapita na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Unasema kwamba mwanaume mwenye akili timamu hawezi kuvujisha siri za mamlaka za mtalaka wake, ila huyu akili zake sio timamu, anaweza kuvujisha kweli sifa nyingi kuliko maarifa. Huyu anapenda kuongelewa pia, ni mjinga tu. Wasema kwamba we ni mwongo, sema tu unataka kuvujisha connection za Rushaynah, hicho tu ndo tunachokijua sisi. Wasema kwamba asije akaipata mwamba ambaye anamjua Mange na app yake. Uwi, Mungu afanye wepesi ipatikane hiyo simu, unless otherwise mzee baba unaenda kuaibika kwa Mange Kimambi. Wasema kwamba nakupenda sana my brother Haji Manara, inshallah ipo siku utanitagi ukiposti na hiyo ndo ndoto yangu ya kwanza kabisa, wewe unitagi na mimi pia nijivunie. Wasema kwamba hivi hii ni maiti yako wewe, ndio una maamuzi uzike usafirishe. Ubaya ubaya tu, hakuna andiko linalosema ukifanyiwa ubaya na wewe ukilipa utalipa kwa ubaya, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo naokota simu na mwaga vitu hadharani, hicho tu ndo nachokijua nachotaka kukifanya mimi. Wasema kwamba hakuna kumsamehe, arudishe simu kwanza ndo asamehewe, arudishe iPhone 14 kwanza alafu ndo asamehewe. Yule mwanamke lazima ajute maisha yake yote. Haji Manara naona ameamua kumteketeza kabisa, hana huruma na huyu dada kabisa, anataka kuvunjisha connection ili tu yule dada aaibike. Okay, pole sana kwako, pole sana kwako wewe mlembo. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni baraa hatari. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini ya step kanal, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema ni kwa subscribe, tutakala makengele unakusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena.